Ujumbe wa leo unasema Bwana atakupa haja ya moyo wako. Bwana atakupa haja ya moyo wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunashughulika na haja za mioyo yetu. Haja za mioyo yetu. Tutaanza na Zaburi sura ya 37, Zaburi 37 mstari wa 4. Zaburi 37 mstari wa 4. Tutaanzia hapo alafu tutaendelea. Haleluya. Neno la Bwana linasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Haleluya.
Amen.
Leo nataka niongee siri ambayo ni ya muhimu uifahamu ili uanze kuona Mungu akikupa haja za moyo wako, Mungu akikujibu yale mambo ambayo unayahitaji, yale mambo binafsi. Kuna mambo ambayo huwa tunaombea, mengine yanakuwa yanahusu watu wengi, mengine yanahusu familia, mengine yanahusu ndugu, mengine yanahusu kanisa, lakini kuna yale mambo ambayo yanakuhusu wewe binafsi. Na leo nataka tuangalie hiyo siri ambayo inamfanya Bwana aweze kukupa haja za moyo wako na wewe pia uweze kupata haja ya moyo wako. Anayenielewa sema amen.
Amen.
Kwa neno limeshasema kwamba Mungu yuko tayari kukupa haja za moyo wako. Haja za moyo wako maana yake matamanio, your heart desire. Anakupa vile vitu unavyovitamani ndani ya moyo wako. Na njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia kutupatia haja za mioyo yetu ni kupitia maombi. Haleluya.
Amen.
Ya kupitia maombi. Na ukisoma hiyo Wafilipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Biblia imetuambia tunatakiwa tumjulishe Bwana haja za mioyo yetu, yale tunayoyahitaji. Na huenda huko mahali hapa umewahi kumwombea mtu mwingine jambo likafanikiwa, lakini ukijiombea wewe mambo hayatokei. Leo nina siri ya kukupa ambayo itakufanya ujue namna gani unaweza ukajiombea wewe binafsi na Bwana akakupa haja ya moyo wako. Mungu hakupi kitu chochote. Mungu anakupa kitu ambacho ni haja ya moyo wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwanza anasema haja zetu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo ni wajibu wako kumjulisha Mungu haja ulizonazo. Una uhitaji gani? Moyoni mwako una shauku, kitu gani una shauku nacho unatamani Mungu akutendee? Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifahamu unapokuwa una uhitaji ambao unataka Bwana akutendee, twende Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 anasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Haleluya. Unisikilize kwa makini, kwa sababu ibada ya leo ndio itakwenda kuamua Mungu anakupa nini kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Petro wa kwanza 5:7 anasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Maana yake kama kuna kitu unahitaji Bwana akutendee, kuna kitu ni shauku ya moyo wako unamhitaji Mungu afanye. Unapoingia kwenye maombi, Mungu hataki uishie kwenye maombi. Anataka na lile jambo unaloliombea umtwike yeye. Haleluya.
Amen.
Hapa ndo kuna utofauti. Kwa nini unamwombea mtu mwingine anajibiwa, ila ukijiombea wewe haujibiwi? Kwa nini? Wakati unamwombea mwingine, wewe unakuwa una ule mzigo. Atakushirikisha kwamba kweli napitia hapa na hapa, utaambia nitakuombea, lakini wewe huwezi ukawa na ule mzigo kama alionao yeye.
Yeah.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Kwa hiyo wakati wewe unamuombea ukiwa una mzigo. Kwa hiyo ni rahisi Mungu akajibu, kwa sababu wewe unayeomba haujabeba mzigo. Ila mara nyingi tukiwa tunaombea vitu vyetu, tunaombea lakini bado yale matatizo tunabaki tumeyabeba. Twende vizuri watu wa Mungu. Haleluya. Unaomba Mungu akuponye, lakini huo ugonjwa bado upo nao wewe. Unayo vita, unataka Mungu akupiganie, lakini vita bado umeibeba wewe. Ndio maana Paulo akaanza kusema msijisumbue kwa neno lolote.
Lolote.
Maana yake watu wengi wanaomba, lakini wakati anaombea jambo, wakati huo bado ana mahangaiko ndani. Bado unajiuliza itakuwa. Bado lile jambo hujaliachilia. Hivi tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yaani hiki kitu unachotaka Mungu akutendee bado haujamkabidhi, bado upo nacho. Kwa hiyo Mungu sio tu kwamba Mungu anaweza akajibu maombi kama bado mzigo upo nao wewe. Mungu anataka unapoenda kwenye maombi na ile shida umwachie nani?
Mungu.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Haleluya. Unisikilize vizuri, hii ni siri ya muhimu mno. Ni siri ya muhimu sana. Wapendwa wengi hawajui namna ya kuombea vitu vya kwao binafsi. Na tuna watu wengi huenda umekaa mahali hapa, angalia ni vitu vingapi umewahi kujiombea na ujue kupata majibu. Haleluya. Ili unaposikiliza ujue kabisa kwamba leo mtumishi anaongea na mimi. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiki ninachokufundisha nimekiishi, nime experience. Mimi sifundishi vitu ambavyo sivifahamu. Tunakuja nakwambia unajua mtwike Bwana fadhaa zako. Yeye hajawahi kumtwika hata siku moja. Akiwa anapitia tatizo analibeba, ila atakushauri. Mimi sio mtumishi wa namna hiyo. Nikikwambia kumtwika Bwana, nimekutana na milima, nimekutana na mizigo, nikajua namna ya kumtwika Bwana. Nikaishi kama vile sina chochote. Na kwa sababu nimemtwika Bwana, Bwana akashughulikia.
Amen.
Anayenielewa aseme amen.
Amen.
Haleluya. Yes. Sasa hizi ni siri, usifikiri ni kitu rahisi kinachokiongea. Kwa hiyo sikiliza, na ukifika nyumbani nina recommend ili somo la leo pata muda ulisikilize tena. Otherwise utabaki yule yule, ukiombea wengine wanajibiwa, wewe unabaki pale pale. Leo natoa siri.
Amen.
Kwanza kabisa Mungu alichosema na mimi leo asubuhi, anatupa haja za mioyo yetu. Haleluya.
Amen.
Anatupa haja za mioyo yetu. Kwa wewe uliyekuja kwenye ibada hii hauko hapa kwa hasara. Mtu mmoja aseme amen. Ah, my God, my God. Natamani mtu mmoja anielewe. Haleluya.
Amen.
Tumekuja kupokea vitu. Umekuja kupokea nini? Umekuja kupokea kitu. Kama ni kazi unaipata leo. Kama unataka nyumba, unataka kiwanja, unataka usafiri, unataka kiwango chako cha uchumi kibadilike, leo ninatoa siri. Kwanza anasema Mungu utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja ya moyo wako. Alafu anasema usijisumbue, yani usiwe na mahangaiko. Kama umeombea Mungu akupe kazi, usiende unalala unajiuliza hivi ile interview itakuwaje. Unalala una mawazo, una stress juu ya jambo ambalo hapo bado umeombea jambo lakini bado unalo wewe. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Umeombea jambo lakini bado unalo wewe. Unadaiwa kodi, unamwomba Mungu, lakini juu chini akili yako inazunguka, Mungu wangu itakuwaje? Hapakuwa na maana ya kuomba kama wewe unaweza ukalichakata kwenye akili yako. Ndio maana nisikizeni watu wa Mungu, Kama jambo bado liko ndani ya uwezo wako, usipige magoti, kalishughulikie mwenyewe. Ukishaona hili jambo ninaamua kuombea, achana nalo.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa? Yaani ukiona umeamua kumwambia Mungu nipe kazi, maana yake wewe umefikia ile point sasa nataka afanye Mungu. Nenda ukalale vizuri, kula vizuri, amka vizuri, usihangaike nalo tena.
Amen.
Ilo umefikia point ya kumwachia nani?
Mungu.
Mungu. Hiyo ndio maana ya kumtwika Bwana fadhaa zako ngapi?
Zote.
Fadhaa zako ngapi?
Zote.
Kwa hiyo Mungu huwa anajishughulisha na mambo yetu, ila inategemea na sisi tunavyomtwika. Yaani Mungu anafanyia kazi kile ulichoweka mikononi mwake. Ukimpa vita yako atakupigania hiyo vita. Ukimpa ugonjwa atashughulika na huo ugonjwa. Ukimkabidhi ndoa anashughulika na hiyo ndoa. Kitu ambacho bado hujampa Mungu, hicho bado iko mikononi mwako. Mungu hatakuja kukunyang'anya, hatakuja kuhangaika na wewe. Anasubiri wewe kwa moyo wako, kwa utayari wako mwenyewe useme, hapa Baba nina surrender.
Amen.
Sina njia nyingine, sina plan B, sina option. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo. Kwa Mungu anajishughulisha sana na maisha yako. Anajishughulisha na biashara yako. Haleluya. Anajishughulisha na hatima yako. Anajishughulisha na ndoa yako. Haleluya.